Kwa mzuri, timu zote mbili zimecheza vizuri, japokuwa sisi Polisi tumepoteza mchezo huu.
Nini shida?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa mwenzako akitumia na kuadhibu. Nadhani umeona vijana wamepambana, wamecheza vizuri, mwisho wa siku tumepoteza mchezo kutokana na kosa ambalo lilifanyika kwa defender yetu.
Unadondosha point katika uwanja wako wa nyumbani. Mchezo unaofuata unatazama vipi?
Nadhani baada ya mechi hii tutakaa na technical bench tuangalie makosa yaliyojitokeza, tuwafanyie marekebisho ili tuweze kupata pointi 3 muhimu katika mchezo unaofuata.
Mwalimu, nadhani Young Africans alikuwa wazuri zaidi katika eneo gani? Wakati mchezo unaanza ulikuwa na kudominate mechi, lakini baadaye makosa kujirudia umepoteza mchezo.
Niseme Yanga wana experience players ambao makosa yetu wametumia kutuadhibu, lakini hakutuzidi sana kama mlivyoona mchezo wenyewe.
Injuries za wachezaji zimesababisha.
Wachezaji pia tuna wachezaji wetu kama 4 5 na injury hatukuwatumia. Na pia tuna wachezaji wa kigeni ambao pamiti zao hazijawa vizuri, nadhani kama mchezo ujao watakuwa vizuri, mambo yatakuwa safi.
Mwendo umeanza nao ni mbaya mwalimu. Wapi tunakoelekea Polisi?
Tuna mechi 29 zimebakia. Tutatumia makosa tuliyofanya katika mchezo wa leo kuweza kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
Na katika redi ya leo, huoni imekuathiri kwa upande wako?
Tuna wachezaji 30. Kwa hiyo kuondoka kwa huyo ambaye kapewa kadi nyekundu, kutakuwa na mwingine atakuja kufanya replacement.
Tutegemee nini kwenye mechi ijayo dhidi ya KMC katika uwanja huu?
Mtegemee mazuri zaidi ya mechi ya leo.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana. Asante.
Umeitazama mechi, unaona bado kuna haja ya kuendelea kuongeza vyuma kwenye usajili unaoendelea hivi sasa?
No, sisi tuna, ndo kama nimekuambia, tuna foreigner wetu wanne hawajacheza. Leo nyinyi mmemwona Tarik Simba hajacheza, Tangalo hajacheza, Mwasote hajacheza, Kisubi hajacheza, wote wanaumwa. Kwa hiyo hatuongezi, tunao, ila wameona Yanga kipimo sahihi jinsi tunavyoweza kucheza mpira mzuri na kuvutia. Na umeona leo pia mwalimu wetu hakuweko Jocelyn kwa sababu kibali kilikuwa bado. Kwa hiyo tunapokwenda mbele nadhani Polisi mtaelewa nini tulikuwa tunakifanya.
Na mechi ya kwanza nyumbani mmepoteza, mipango ya Polisi ikoje kwenye mechi zinazofuata?
Mipango ni kwenda kwenye top 4. Ni kwenda kushindana na timu, umeona kushindana ipo. Leo nyewe mmepima, mmeangalia, mna uwezo. Kwa hiyo sisi Mungu akijalia hizi zile injuries zikipungua, vibali vikitoka, nadhani tutafanya vizuri zaidi kwa sababu mmeona timu ilivyofanya.
Asante.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.